Asiondoke pamoja nao. Wafuasi wake Yesu walimsihi Bwana Yesu, wakimsihi asiondoke pamoja nao. Walimshawishi sana, wakisisitiza sana ya kuwa kaa pamoja nasi, maana kuna kuchwa usiku na usiku, usiku unakaribia. Walimshawishi sana, wakisisitiza sana ya kuwa kaa pamoja nasi, maana kuna kuchwa usiku na usiku, usiku unakaribia. Bwana mfufuka yupo pamoja nasi katika neno lake. Tupende daima kusoma maandiko na kufuata maandiko yake.
Katika ibada mbalimbali, ili Bwana Yesu akae nasi daima milele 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 yote.
Baadhi ya wafuasi wa Yesu, wawili kati yao, mmoja jina lake Kleopa, baada ya mateso na kifo cha Bwana Yesu, walikata tamaa na kurudi kwao Emau. Yesu aliungana nao baadaye walipokaribia kile kijiji walichokuwa wanakiendea. Yesu akafanya kama vile anaendelea na safari, akataka kuwaacha wafuasi wake Yesu. Walimsihi Bwana Yesu, wakimsihi asiondoke pamoja nao. Wafuasi wake Yesu walimsihi Bwana Yesu, wakimsihi asiondoke pamoja nao. Walimshawishi sana, wakisisitiza sana ya kuwa kaa pamoja nasi, maana kuna kuchwa usiku na usiku, usiku unakaribia. Walimshawishi sana, wakisisitiza sana ya kuwa kaa pamoja nasi, maana kuna kuchwa usiku na usiku, usiku unakaribia.
Kristu yupo pamoja nasi katika sakramenti zake saba: ubatizo, kitubio, Ekaristi, kipaimara, upadirisho, ndoa na mpako wa wagonjwa. Tupende na tupokee sakramenti zake, ili Yesu akae nasi, akae nasi, akae nasi daima.
Wake Yesu walimsihi Bwana Yesu, wakimsihi asiondoke pamoja nao. Wafuasi wake Yesu walimsihi Bwana Yesu, wakimsihi asiondoke pamoja nao. Walimshawishi sana, wakisisitiza sana kaa pamoja nasi, maana kuna kucha na usiku, usiku unakaribia.
ya kuwa usiku
Walimshawishi sana, wakisisitiza sana kaa pamoja nasi, maana kuna kucha na usiku, usiku unakaribia.
ya kuwa usiku
Twaimba twacheza kwa furaha tena kwa amani,
tukisifu jina lako, somo wa kwaya yetu.
Wewe ndiwe shujaa wetu
dhidi ya shetani, Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili.
Tunakusihi kwa unyenyekevu mkuu
kwake Mungu Mwenyezi utuombee,
tutumike kwa uchaji,
kumsifu Mungu dhidi ya wito huu tulioitiwa.
Tujaze mapendo na mshikamano
na umoja ili tumsifu Mungu Baba.
Sana upole pia na hekima
iwe nguzo katika kulijenga kanisa.